Wa shirika la Standard walivamiwa na maafisa wa GSU hii leo katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru wakati wa maandamano. Daniel Shege na Peter Kimani wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na maafisa hao waliokuwa wakikabiliana na waandamanaji waliokuwa wakipinga mauaji ya mwanaharakati aliyeuawa hapo jana. Mwanahabari wetu George Keru na taarifa hiyo tena kwa kina.
Daniel Shege na Peter Kimani, wanahabari wawili wa shirika la Standard, walivamiwa na maafisa wawili wa GSU baada ya kuwarekodi wakikabiliana na waandamanaji waliokuwa wamefunga barabara kwa kuteketeza tairi kulalamikia kuuliwa kwa mwanaharakati Richard Otieno hapo jana.
In a vehicle covering, wakakuja wakaona badge nimevaa, wakaanza kutugonga na the sticks. So they attacked me because kwa dirisha yangu nilikuwa nimefungua.
Shege alipata majeraha mkononi baada ya kupigwa na maafisa hao waliokuwa wamejihami kwa rungu.
We had to flee the scene because walianza kunigonga, they have actually injured my left arm.
Polisi wamemulikwa kwa kukiuka haki za wanahabari, uozo ambao unaonekana kuendelea kila uchao bila kusitishwa au kumulikwa na serikali iliyoko. Mwaka jana wanahabari waliendelea kukandamizwa kwa kujeruhiwa wakiwa kazini. Eric Esinta aliyekuwa mwanahabari wa kampuni ya Nation Media Group alijeruhiwa baada ya polisi kulipua vitoa machozi ndani ya gari walipokuwa wakiripoti maandamano. Wanjeri Kariuki alipigwa risasi 4 za mipira miguuni alipokuwa akifuatilia maandamano jijini Nakuru Julai 16 mwaka jana. Novemba mwaka jana, afisa mmoja alionekana akimdhulumu mwanahabari hadharani mjini Baringo kwenye hafla iliyohudhuriwa na Rais William Ruto. George Kieru, NTV, kaunti ya Nakuru.